Hoblaliza, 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 Konki Fire. Na ni story time, na leo niko na Paul Ndiritu. Paul, salimia kwanza mashabiki bwana.
Kijana Motemba from Mavoko 001, Machakos County, incoming governor 2027.
Yeah. Bas.
Mambo iko shwari kabisa, hatuogopi kusema by the way.
Sasa Paul, leo nini kotini imelima serikali CAS wa serikali.
Yes sir.
Wewe unaona, wewe una support hiyo ajenda, wewe unaonelea kama nini koti ilifanya vizuri ama nini
Perfectly well. Mimi na support koti.
like how si sasa si hiyo nilikuwa nini ya rais juu si kuna watu wenye walifanya kazi na rais na hawakupata viti ile yani watu mlikuwa na idea the same, si ndio? Ni kama wewe saa hii tuende mahali tuende tu mawindoni, alafu mi nilikuwa nimeweka nini yangu wewe uliweka na mi nikaweka, wewe ukakosa, mimi nikapata. Si mi nitakugawia yangu kidogo, nikwambie basi juu mi nilipata, enda pia ukule usaidie nayo watoto hii kidogo, alafu kesho.
Wacha turudi the constitutional way.
Ehe.
Kama unaweza kumbuka hata ile CAS ya Uhuru, ile akina Zack Kinuthia. Kumbuka Zack Kinuthia? Yule jamaa manywele mingi na hakuna akili. So hiyo maneno yote hata koti ilikuwa ishasema ni illegal.
Ehe. Ehe.
Na ni illegal in this way, unajua ECAS ina reward political loyalty vile tu umesema.
Yeah.
Tumetembea na wewe, umeona nimekusaidia, umepata kura, so you want to reward me politically, si ndio?
Yeah. Yeah.
Haya, turudi sasa kwa hii mambo ingine ya economy. Saizi petrol ni 195, si ndio?
Yeah. Yeah.
Diesel ni 179.
Yeah.
Unaweza imagine saizi vile Mkenya wa kawaida amefinywa na taxes, eh? And then tujiongezee burden nyingine ya kulipa extra people.
Yes. Ehe.
Kumbuka CS anafanya kazi na CS, na CS ako na PS, na watu wote wako na staff chini yao.
Eh, kweli.
Ukiongeza huyu CAS pia anakuja na staff wake, lazima akuwe na PA, akuwe na dereva, akuwe na security, ofisi yake iko na secretary, iko na watu wengine. So it's a whole burden, eh? So tukisema wako 50, tunaongelelea kuhusu around 50 to 100 million kila mwezi, unaona, on extra labor.
Aha.
But sasa koti imesema hii kitu ni illegal, sio do to save. Hata kama tuna support Ruto, hiyo do to save ifanyie kazi ingine.
Eh.
Juu tukiandika hawa watu wote hivyo, then it means hiyo burden, juu gava inanga pesa bro. Acha nikwambie tu ukweli, gava inanga pesa.
Eh. Eh.
Gava utegemea mimi na wewe tufanyie kazi, tulipe ushuru, so gava tukio do ina invest kwa vitu yenye sisi tunataka kuona, unaona.
Sisi tulipe.
So hiyo burden ya CS kama imetolewa, mimi kwangu ni advantage. Inamaanisha tumeweka priority yetu kwa development other than kufurahisha political loyalties.
But sasa kitu ingine yenye nakwambia Paul, tu imagine sasa tuseme si hawa watu wametolewa tu kwa nini kwa hiyo position ya nini?
Yes.
Si pia serikali hiyo the same same government juu hao watu si tu watakuwa wanapata mtu salary zingine sasa yenye hatujui either way. Either way afadhali hata wangekuwa huko watufanyie kazi zingine kuliko sasa wakuwe chini ya maji wafanye kitu but kuna kitu wanakula.
My reasoning,
Juu either way hata wewe unajua venye government hufanya kazi.
especially na Ruto. So hata nikwambie ukweli.
Was Ruto necessary? Was mentioning Ruto necessary?
Wacha nikwambie ukweli. Hawa watu, okay, nimeona koti imesema out of 50, 23 ni legal, 27 ni illegal, si ndio?
Uh-huh.
So watu 23 out of 50 wamepata kazi. Kumaanisha wameagree na kenye Uhuru walifanya. Isipokuwa bado sisi hatuko fully in agreement, but si koti imesema.
Yeah.
Hawa 27 hawatapata illegal salaries. What will happen is, sasa ukiangalia gava, by the way, gava inakuwa na kazi mingi.
Kweli.
Sasa hizo hata gava itakupea job itakupatia. Tuko na international missions, watu wameenda kuwa maambassadors, representative wa Kenya mahali fulani, hao ni watu 27 peke yake. Unaona? Kwa hizo job mingi za gava watapewa job ambao ni legal, iko kwa constitution, wana earn legally na wote wataingia kazi mahali, unaona? So heri hii tufuatie tuseme 23 wacha waingie kazi ya CAS. Though si kila mtu ameagree na hiyo story, but at least kuna burden imeshuka na 27 people.
Au wengine
Unaona? Akipata kazi kama ya ambassador, enda place kama Ukraine. Sasa tuseme tumefungua embassy huko Ukraine ama North Korea.
Tapigwa risasi ya matako ushangae.
So unaona hawa watu wataingia hizo jobs ni legal na haina burden, kwa sababu ukienda North Korea security yako, Sekretari wako, vitu zenye unakula, nini nini, hizo ma accommodation, it is all a responsibility ya embassy yenye iko wapi?
Huko.
North Korea.
Yeah.
Unaona? So hiyo kwangu mimi ni advantage. Like wacha wakatwe wapatiwe kazi zingine za gava.
So but sawa. Acha ni agree na wewe kwa leo juu umenipea vitu yenye logic ina make sense.
Yeah bro, hapa ni ku make sense tu.
Hapa ni ku make sense. Juu ningekulima vizuri sana.
Yes.
I was to tackle you. Nilikuwa nimesema hii ghasia ikikuja na Rom na mtackle kumtackle, but leo umekuja na mambo iko shwari.
Mambo iko shwari hapo.
Sasa but kulipa tax tulipe. Tulipe tu.
Tulipe. You see, na nataka niambie Wakenya kitu moja.
Tulipe juu
Wenye mna watchingi story time ya Konki, mabeshte wetu. Let me tell you, paying taxes is a good thing.
Yeah.
It's a good thing.
Very, very, very good.
Because vile nimesema hapo before, gava hutegemea our taxes kufanya hizi projects. To me, if you ask me, heri tulipie tax than tukaombe ile do huko kwa China, kwa wazungu wapi, tujitegemea hapa locally sisi wenyewe.
Kweli, kweli, kweli. Sisi wenyewe.
But I request to the president, hii do si tukilipa hatuna uchungu. Pesa ya nyumba sijui 3%, 1.5 tutalipa. Mafuta ya 16%, kesho yaka ikuwe 22%, we will pay. Breathing tax, ukipumua unalipa 15% every month, we will pay.
Hakuna kitu kama hiyo, wewe umeanza kulima serikali, endelea.
Si kulima, tunaongea tu kweli, si ni taxes, eh?
Yeah.
Importation duty, sukari tunalipia tax, unga sahii tunanunua kama tunanunua mguu ya gari, everything will come. Hiyo ni sawa kabisa. But again, ile kitu yenye sasa president sasa anafaa afanye, chapa corruption.
Kweli.
Watu wasiibe hiyo pesa.
Kweli kabisa.
Hiyo pesa ikiingia, watu ingie kwa project yenye saidia Mkenya.
I agree with you 100%.
Ndio hata Mkenya akiona nalipa hii do, kuna barabara kwangu imejengwa, maji ndio hii, shukisha bei ya stima.
Kweli.
Basic commodity zote zirudi chini. Unaona?
Zile vitu tunahitaji sana kwa ukaribu.
Zile ina affect common mwananchi, hizo zirudi chini.
Common man. Unajua kama mafuta, pole, mafuta kuna vitu vingine kwa mafuta una oyo.
Wacha akufe huyo, andamani kifo.
Sasa unajua kwa mafuta either mafuta pia itakuja kutuguza kwa maybe hata kwa hizi matrans watu wenye wanafanya, but kuna zile vitu zile kama chakula, zile vitu tu tunahitaji kwa huko chini. Hiyo ndio kitu naomba gava washughulikie kabisa.
Yes.
Nimeagree leo na wewe, hakuna siku tumeagree na wewe kwa meza moja kabisa, inakuwa kulimana. But today umetumia wisdom, umejua kabisa, ya.
Na Ruto amefanya kazi mzuri sana. Juu ukiona vile alifanya ile challenge ya kuna time alienda huko Uasin Gishu, huko kwake Sugoi.
Suga ya.
Nikaona kwa tractor Itumbi, kwanza Itumbi alikuwa busy hapo ati anaendesha tractor. Wakalima wakalima. So juzi nimeona amepiga picha mahindi imemea.
Mind, yeah.
Now that's a good challenge because instead of us kusema serikali saidia, oh fanya hivi, sijui tuende tufanye nini, weka sufuria kwa kichwa, piga piga na kijiko, tafuta kama
Haiwezi kasaidia. Onyesha kama leader mzuri, onyesha raia, ambia watu wangu tufanye hivi.
yes, by example, yes. So kama hiyo ndio leadership yenye anaendelea nayo, mimi hapo niko 100%.
Yeah.
Like Mr. President, we are behind you.
One day
Lakini corruption, funga mfereji ni tango corruption.
corruption. Hata mifereji hata mbili ikifungwa kwa Kenya, wacha nikwambie, tutakuwa mbali.
Yes. Hiyo pesa irudi kwa development, watu wafanye kazi, na hiyo watu wa serikali finya vile unafinya kabisa.
Tutakuwa mbali. Finya magasia.
Walipe ushuru wote. NHIF walipata 60% of their salary, that is okay. Bora hiyo pesa iingie kwa kazi ya mwananchi.
Mwananchi.
That is okay.
But naona sasa nikikuwa nikikuleta kwa hii show kila siku juu ni kama umeanza kutumia akili kidogo.
Ni wisdom ya Honorable Patrick Makau. Unajua sasa ule mzee ukaa naye karibu,
Si hata mimi ni rafiki yangu, mimi ni rafiki yangu sana.
anakufunza vitu vingine kidogo kidogo tu, wisdom hapa kule.
Na wise man, na watu wenye muko Mavoko, tuendelee pia kufanya kazi.
Yes.
Mavoko tufanye kazi, tusupport MP wetu. Gavana 2027 mapema na asubuhi hakuna.
Hiyo tunawaambia ukweli, si ndio?
Na si siri, na si siri.
Haturambwi tena, haturambwi tena. Governor 2027 Honorable Patrick Makau kwa hiyo kiti asubuhi na mapema.
Machakos.
Yes.
Bas, thank you my good people, na tuendelee kusubscribe na tusapotiane, tu push video na mkuwe mna comment.
Fiti kabisa.
Comment ni za maana.